Kufika mpaka katika maeneo yako ya kuchukua mzigo unatumia nauli bei gani?
Mimi kutoka nyumbani kutokana sasa hivi usafiri unakuwa tabu asubuhi, natumia mpaka shilingi 3,000, lakini kisheria 2,000 tu mpaka feri,
Haya, na kurudi.
na kurudi 2,000 tu mpaka nyumbani, lakini sasa hivi ndio hivyo.
Kwa hiyo manake unatumia 5,000. Sasa mimi nataka nikupe ofa moja.
Nipe
Mwenyezi Mungu akukujalia afya njema na mimi akinijalia afya njema. Simba akicheza na Yanga akicheza. Ukifika hapa kijiweni, nauli yako ya kukufikisha feri na kurudi nyumbani, mimi nitakuwa nakupa.
ndio kwenda na kurudi.
Na chai yako ya asubuhi mimi nitakuwa nakupa.
Namuuliza nani?
Alafu tuendelee.
Tamuuliza nani? Maana utaniuliza.
Mwenyekiti yupo. Wewe ulizia mara moja. Hapa napoongea mwenyekiti ananisikia.
Haya
Na rekodi hiyo hapo ipo. Sio unanielewa? Yeye ni na mzungu yupo.
ndio,
Si ndio? Tuonane kama hivi, unapofika mimi nitakuwa nakupa 10,000 ya Kitanzania.
ndio.
Tuongee hivi hivi mpira, alafu tuendeleane kuulizana. Safari yetu bado tupo pamoja?
Mimi ninachokwambia hivi, kumuacha Simba jana nimesikitika sana kutokana, tulia, tulia, tulia kwanza, tulia.
Ehe, mwacheni. Mwacheni aongee.
Kutokana Simba uuzi unauona huu, nilipandishwa feri siku hiyo, bibi wa Yanga ingia, kaingia, hebu nukuu kidogo, nikasema Mungu akitujalia tutaondoka, kama Mungu mwenyewe atutie basi, sijui unanifahamu.
Ehe. Ndio.
Basi zulifungwa na kwambia mimi vitu hivi nilipewa na hela nilipewa, unaona sijui. Basi tulizungumza, mama kuja kufungwa, mimi Simba nyumbani kwangu silali, anarusha mpaka mawe nini? Wewe umenifunga, umeshafunga, mimi ndo nimebaki nyumbani. Hii juzi tumeambiwa sisi wahamiaji wa Zanzibar. Tutakuwaje wahamiaji wa Zanzibar wakati shirikisho tumeliweka wenyewe na tumepambana mpaka kumeweka udongo huko Kitale kuchangana ili kuwa pamoja. Leo sisi kwenda kule tuambiwe sisi wahamiaji kwa vipi? Kwa Mkapa toki mtu leo katoka. Sheria hiyo.
Bibi nakuelewa.
Kwa Mkapa toki mtu katoka, kulikuwa na nini?
Bibi hapo nimekuelewa sana.
Sasa mimi jana sikwenda kokote, nimetulia nyumbani, wanakuja bibi, bwana tumeumia, pole pole, mpaka namaliza saa, sijui umenielewa. Sasa wewe jitahidi huko tunakokwenda, tusitie aibu. Jitahidi tunakokwenda, tusitie aibu.
Sawa. Sasa hii safari wewe ndio kiongozi wa safari, mimi nipo nyuma. Mimi nachokuomba bibi, kwa kila mchezo tutaocheza mashindano ya Champions League. Champions League. Kuja hapa uje kunipa fact ya njia yetu. Na kila ukifika mimi nitakuwa nakupa nauli ya 10,000 ili kunifundisha.
Jamani, mmesikia? Lakini
Hana mbambamba huyo. Huyo ndio umesikia bibi? Hana mbambamba huyo. Umesikia bibi? Ili mimi nitakuwa nakuuliza tu maswali bibi. Vipi safari yetu?
ondoke.
Bwana safari yetu njia safi. Mimi nafuata tu mimi. Sawa bibi? Umeelewa mama?
Nimekuelewa bwana.
Umeelewa? Bwana mwenyekiti.
We mimi
Mtu wa Simba hawezi kutamba na sisi tuna hela. Kwanza anza na hii.
asante, Mwenyezi Mungu alete heri safari yetu tuende kwa usalama.
Anza na hii.
Asante, asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu na Bwana akupe safari njema.
Leo kaanza mtu wa Yanga.
Ile ni ya mapatano. Ile ni ya mapatano. Ile ni kama ahadi.
Ile kama mwenyekiti.
Ahadi haitolewi siku ile ile.
Bibi, naongea mbele ya mwenyekiti.
Mwenyekiti huyo hapo.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti huyo hapo.
Mwenyekiti, sikiza mwenyekiti. Mimi binadamu. Si ndio? Kuna kuumwa, umeona? Kwenye kutangulia mbele ya haki kuna mitihani ya kikazi.
Kuna kusafiri.
Simba akicheza Champions League na Yanga akicheza Champions League. Bibi akija, Mugabo, kama sijakuwepo au mwenyekiti, mtu yote ampe bibi 10,000.
Naam.
Umesikia? Kama mwenyekiti ajaja, mpe bibi 10,000. Mwenyekiti, kama wewe umefika mpe bibi 10,000. Kama nimefika mimi mwenyewe nitampa 10,000. Bibi na damu. Bibi, umenielewa?
Nimekuelewa mpenzi.
Na hawa wawili wataniulizia mimi swali langu.
Ndio.
Na bibi utapompa 10,000 unatakiwa muulize swali hili.
Moja.
Bibi, vipi njia yetu salama?
Salama.
Basi. Umeelewa mwenyekiti? Kwa hiyo bwana bibi.
Mimi nasema asanteni.
Mimi bado nahitaji sana baraka zako.
Na lazima wewe unihitaji mimi tangu ile mimi naolewa tu. Naingia ndani nakuta Yanga Afrika. Yanga Afrika. Namuuliza mume wangu ananiambia tutakupeleka. Ile zamani sio kupelekana baharini mkioana. Anipeleka na baka leo. Nimetumia mambo ya Yanga na paka leo hawajanisahau. Kina Sunday Manara, kina Mwaji Muki, kina nani wote hao. Paka narudi na maiti ya Dr. Kingaru 74. Kenya nabeba mwenyewe.
Kijana anakusikia.
Wakati huo ziwa limesimama.
Bibi mtu muhimu sana.
Kijana anakusikia.
Wewe mtu muhimu sana kwangu. Bibi. Bibi, wewe mtu muhimu sana kwangu wewe.
Kwambia haina shida.
Bibi, wewe mtu muhimu sana kwangu. Bibi, una simu hapo?
Simu nayo.
Andika namba zangu.
Mimi nikuandikie wewe.
Andika namba zangu.
Niandike ya kwako wewe.
Bibi mtu muhimu. Kuna kodi umeisema hapo. Nimeipenda, nitakupata nyuma ya pazia. Nitajie.
0652.
0652.
21.
21.
37.
37.
85.
85.
Mwananyamala B kwa Mama Zakaria.
Hii hapa.
Mwananyamala B. Hii waliniandikia Simba hii juzi. Wamefika wamebeba hilo do, wakaenda utaona. Hii. Ambia haya bwana. Sawa bwana.
Anakujibu.
Inaita hii lakini imezima chaji. Kipo hapa karibu.
Ndio maana anasema haipatikani.
Wewe iweke hiyo kama una spoti vizuri. Hiyo ndo namba yangu, sina namba nyingine.
Sawa, mimi naisave.
Watu paka madudu huko tumelala. Paka South Africa tunalala nje. Tukirudi tunafungwa. Leo nchi imeendelea paka na sisi tunaburudika. Wazungu tukakanyagesie. Waarabu tukakanyagesie. Mbona tumeendelea bwana?
Mimi tayari nishasave.
Mimi nasema asante.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana kijana injinia namsikia.